Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2023. Matumaini yangu mzima wa afya. Karibu katika Kumi za Siku ambapo nitakupa taarifa mbalimbali zilizojiri hii leo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Ungana nami tuzihesabu kumi za siku. Wananchi wa kijiji cha Mwanda katika bonde la Serenge Donge mkoa wa Kaskazini Unguja wamelalamika kuwepo kwa kikundi cha watu wasiojulikana walichodai kinawacharaza viboko bila sababu na kisha kutokomea kusikojulikana. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa huyo Ayub Mohamed alipofika kusikiliza kero zao. Mkuu wa mkoa Ayubu ameagiza jeshi la polisi mkoa huo kulifuatilia kwa umakini tatizo la kupigwa kwa wananchi wa kijiji hicho, jambo ambalo amesema linawakosesha wananchi amani ya kuishi. Watoto wawili ambao ni mapacha wenye umri wa miaka 17 wakazi wa kijiji cha Bubale kilichopo kata ya Nkolo wilayani Bariadi mkoani Simiyu wamefariki dunia baada ya kupewa dawa na mganga wa tiba asilia Masunga Tumolikwa kwa lengo la kuongezea matiti ili waweze kuolewa. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Biuna Dr. Deogratias Mtaki amesema awali alipokea mwili wa Doto na baadaye akapokea Kulwa akiwa mahututi, baada ya muda mfupi naye akafariki dunia. Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amefika eneo la tukio ambapo amekemea kitendo hicho na kulitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na tukio la mauaji ya mabinti hao. Mwalimu Furaha Msule anayefundisha shule ya sekondari Kidegembye iliyopo Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe, amesimamishwa kazi kwa kosa la kuwachukua wanafunzi na kuwapeleka kupakia kuni zake kinyume na sheria na kuwapelekea wanafunzi hao kupata ajali ya gari wakati wakirudi majira ya saa 1 usiku. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Christopher Sanga amethibitisha kusimamishwa kazi kwa mwalimu Msule na kutoa wito kwa watumishi kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameshuhudia utiaji saini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Iringa hadi Kilolo kwa kiwango cha lami. Mkataba huo umesainiwa kati ya wakala wa barabara Tanzania na kampuni ya ukandarasi ya Hunan Construction Engineering Group Limited ya nchini China. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 33.61 ambayo ni mkombozi wa wakulima wa mkoa wa Iringa kwa usafirishaji wa mazao itajengwa kwa gharama shilingi bilioni 60.1. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kutoka mkoa wa Mbeya kuelekea mikoa mbalimbali katika mabasi kwa kufungasha kwenye mabegi madogo ya wanafunzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, ambapo ameongeza kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakisafirisha dawa hizo kwa kusindika mfano wa biskuti na kupakia katika mabegi na kuzisafirisha kama bidhaa za dukani, huku nyingine zikipakiwa kwenye mzigo wa viatu. Na nje ya mipaka ya Tanzania, takriban watu 35 wafariki dunia kwenye mapigano nchini Somalia kati ya vikosi vya kijeshi vya kikanda na wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shababu, ambapo zaidi ya wapiganaji 25 wa Al-Shababu na wanajeshi 10 wa upande wa serikali wameuawa. Kwa mujibu wa kamanda wa vikosi hivyo vya usalama, mapigano hayo yalidumu kwa saa kadhaa karibu na kijiji cha Shabelo katika mkoa wa kati wa Somalia wa Mudug. Mamlaka nchini India zinaendelea na uokoaji wa watu kufuatia mafuriko yaliyotokea katika jimbo la kaskazini mashariki la Sikkim na kusababisha watu 102 kupotea wakiwemo wanajeshi 22, huku watu 14 wamethibitishwa kufariki dunia baada ya ziwa la barafu la Himalaya kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa. Maafisa wamesema zaidi ya watalii 3,000 wamekwama katika maeneo tofauti ya jimbo hilo, huku mamia ya wafanyakazi wa utafutaji na uokoaji wamesambazwa katika jimbo lote kuendelea na zoezi la uokoaji. Rais wa Kenya William Ruto amefanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri. Wizara mbalimbali zimeunganishwa na kubadilishwa jina. Waziri wa mambo ya nje Alfred Mutua amehamishwa katika wizara ya utalii na wanyamapori, huku waziri wa biashara Moses Kuria amehamishwa kwenye wizara ya utumishi wa umma, ambapo wizara ya mambo ya nje itakuwa chini ya mamlaka ya waziri mkuu Musalia Mudavadi. Rais Ruto amesema mabadiliko hayo yalikuwa muhimu ili kuboresha utendaji kazi kama ilivyoainishwa katika ilani ya utawala. Mashirika Mashirika ya haki za binadamu yamekosoa uchunguzi ulioungwa mkono na Umoja wa Mataifa kuhusu unyanyasaji unaofanywa nchini Ethiopia, ambapo litamaliza kazi yake wiki ijayo baada ya nchi ya wanachama kuchagua kutochukua tena mamlaka yake. Tume ya Kimataifa ya Wataalamu wa Haki za Kibinadamu wanasema jeshi la Ethiopia limefanya uhalifu wa kivita wakati wa mzozo wa Tigray. Imeongeza kuwa wanajeshi wa Eritrea ndio wanaohusika na unyanyasaji wa kingono. Katika habari nyingine, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametilia shaka uamuzi wa nchi hiyo kuongoza ujumbe wa kulinda amani nchini Haiti ili kukabiliana na ghasia za magenge nchini humo, akitaja kuwa uamuzi huo ni hatua mbaya. Odinga amesema hayo katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni nchini humo. Amesema mpango wa kutumwa kwa polisi nchini Haiti haukuwa kipaumbele cha nchi ya Kenya. Ameongeza kuwa eneo la Afrika Mashariki tayari lina matatizo ya kutosha. Na hizo ndo 10 za siku tulizokuwepo nazo ndani ya Ezra TV. Tukutane hapo kesho muda kama huu na wakati kama huu. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.